Mimi kama Chinedu, mimi kama Bimswafari, jamani, singependa msiseme ati nilifanya hizo vyote nilikuwa nataka wachane. King Master can tell you the truth. I tried reaching to King Master. I swear, I tried mpaka nikampembeleza, but ni kama hataki. Sawa, I did my part. Mimi kama Bimswafari wa TikTok, I did my part. I did my part. But it's unfortunate. Mimi niliolewa 3 months, nilikuwa naanguka na ngasia na maslap. She tried, let's respect her. Msimtroll juu ya hiyo. Kuchukua nguo mbe. Na mama amekufa. King Master was also not good either. Hakuna mtu alikuwa mzuri between those two. Na mimi niko katikati.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Pendwa. Na msiseme Cindy ati hawezi vumilia mtu ana kazi. Hebu niulize swali. Nyinyi mnaweza lea mwanaume ana kazi? Nyinyi mnafikia kuhost mtu. Imagine, wacha nikwambie. Wacha niwaambie kitu moja. Mliona venye Cindy anapika chakula zake? Mliona venye Cindy hata kama sawa alikuwa anapiga King Master, hiyo ni yao, sitaki kuingilia. Mliona venye King Master alikuwa anakaa maisha mzuri kwa hiyo nyumba? In terms of them wako na dark past. And wacha nikwambie, moving away from a dark past to now a reality life ni ngumu. She tried. Uji nini? How many of you women? Perfect Jesus women. Wanawake wa Yesu wale wako hapa. How many of you can treat your man? Wacheni na mambo ya vita, hiyo vita na visini na ulichoma Mungu Baba. Hizi zingine kama mngekuwa mnaweza treat. Mna treating wanaume wenyu hivyo, mnawapakulia baby, honey, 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 honey. Alijaribu. Alijaribu. Kelele zingine sisi tulikuwa tunasema ni toxic, but kwao ilikuwa inaongezea do. Hata nyinyi pia. Kwao pia ilikuwa inaongezea pesa. Kwa sana Jeremy. So mimi kama Chinedu, mimi kama Bimswafari, jamani, singependa msiseme ati nilifanya hizo vyote nilikuwa nataka wachane. King Master can tell you the truth. I tried reaching to King Master. I swear, I tried mpaka nikampembeleza. But ni kama hataki. Sawa. I did my part. Mimi kama Bimswafari wa TikTok, I did my part. I did my part. But it's unfortunate. Mimi niliolewa 3 months, nilikuwa naanguka na ngasia na maslap. She tried, let's respect her. Msimtroll juu ya hiyo. Kuchukua nguo mbe. Na mama amekufa. King Master was also not good either. Hakuna mtu alikuwa mzuri between those two. Na mimi niko katikati. Hakuna mtu mwenye alikuwa mzuri between the two of them. So King Master pia si mzuri. Chinedu, but also even with trial, tell me. But also even with trial, tell me the truth. Which truth do you want to hear? You can come up and ask me about that truth. Warudiane. No, nilijaribu, nilishindikana. Hawezi, Cindy hawezi rudiana na King Master sasa hii.
Officers got the call to Sleeland Drive in the
Pole.
We, ni truth gani unataka kusikia?
Springvale area after reports started flying. Investigators say when officers got to the scene, they
Chinedu.
Eh?
found a man
Reduce volume yako ya TV.
Unajua venye wacha niseme points zangu hata kama hazi make sense. Wote wawili, they both need to heal themselves and fix themselves. Cindy has gone through a dark past. King Master pia yeye, to be the way he is, ako na past zake, childhood traumas.
Nyinyi ndio na hebu ngoja hapo Mama Theas.
But before wakuje pamoja, ngoja Chinedu, Before warudi pamoja ati tuseme tunawarudishanisha nini, itakuwa the same thing.
Mama Theas. Mama Theas. Ngoja kidogo.
The only thing itawasaidia ni hao wenyewe wa make personal choice to fix themselves before warudiane.
Ndio nakwambia hakuna mtu anataka kurudiana na mwingine. No. Wacha nikwambie kitu moja. Nani? Mi reconciliation siku sijaleta sahi. Reconciliation ilikuwa even before everything happened. After drama. Si sahi.
Yeah. Yeah, so mi kenye tu nasema, yeah, Cindy ako na ubaya yake, King Master ako na yake, but lazima wa work on their own personal self kivyao, juu huwezi sema ati juu ya past issues so hiyo character it's okay. No, watu sisi wote tumepitia dark problems.
Sijasema it's okay.
No, si wewe, nasema TikTok in general. Kila mtu amepitia dark problems, tumepitia mashida, tumekuwa broken, but for you to move on, useme nataka a healthy relationship, you have to have a healthy relationship with yourself first. Hiyo ingesaidia hata Cindy kumake a better choice kuchagua huyo mwanaume. Ingesaidia King Master kusema sitaki kwenda kwa relationship nikuwe burden, nikuwe mzigo, nikuwe hivi kama sijajipanga kimwanaume. Unaelewa? So wote lazima wajifix before wakuje waseme warudiane, but wakirudiana hata saa hii itakuwa the same vita Monday to Sunday.
Lakini hiyo ilikuwa mboka. Si umesikia alikuwa anasema ilikuwa mboka.
Ilikuwa mboka, yes, but Chinedu, tuseme ukweli, mi na wewe tunajua TikTok ni mboka. Watu wangapi wanaichukulia serious and they are emulating that also to them?
Nyinyi mnachukulia TikTok mnaweka kwa roho.
Kuna watu wako hivyo.
Yaani unachukua TikTok unaweka hapa kwa left, hapa kwa upper layer ya heart.
Yeah.
Koma.
So but kuna watu wako hivyo, tuseme ukweli, kuna watu wako hivyo in real life kwa hii TikTok. Kuna watu wanaishi kama Cindy na King Master. It is a fact. Inaweza kuwa ni mboka chai, but vitu zote tunaona kwa movie, they were once somebody's personal life. So kama uko hapa na hiyo situation ni yako ya reality, real real, enda ujifix. Otherwise utaenda ugonge mwanaume wa mtu huko kama Cindy, atakuweka ngumi ya mgongo, hatakuwa kama King Master ati ana walk away.
Nani yule anani co-host?
Hivyo ndo watu wanauliwa kwa relationships.
It is sad.
Sema ukweli. But mboka ilimboka, tukanunua Harrier.
Unaona Chinedu,
Acha niende nipewe ride.
Yeah.
Chinedu,
Yes.
unaona hii vile King Master aliingia kwa Cindy, hizo vituko alikutana nayo Cindy. So kama ingekuwa ni kuachana na Cindy, ingefaa achane na Cindy hapo mbeleni. Unaona? Akae na Cindy mpaka Cindy ashike mimba. Sasa ndio anaona vituko zenye Cindy anamfanyia si nzuri. Mbona hakukimbia? Kwa the first day, ile siku yenye walikutana, vitu zenye Cindy alimtukana zilikuwa mpaka mwanaume mjinga una move on kwa nyumba ya mwanamke, una hata akili, unalala mpaka saa 6 una move in.
No, no, no. Msitukane King Master. Msitukane King Master. Na msitukane Cindy pia.
Hiyo matusi nayo walielewana, wakapendana.
Unajua amefanya.
Cindy alijua King Master ako hivyo,
Cindy sasa ndo kila kitu inaachiwa Cindy. Yeye unajua watu hamuoni makosa yake. Cindy ndiye anaonekana sasa mbaya. Ya Cindy ni mbaya, alikuwa na mistake mbele ya watu.
Ya Cindy anaonekana mbaya sahi. Hakuna mtu mwenye anataka kumsupport.
na wote ni wabaya, but walichaguana.
Hakuna.
Cindy alijua ako hivyo na Broki okay, si Broki, na ni King Master alijua like Cindy ako hivyo na akamchukua hivyo hivyo. Si unaona, walipendana wakaelewana wakatoleratiana. So hata huwezi blame King Master ama Cindy.
Na ati hata vole mboka utajua aje. Sasa wewe umetoka kukula wiu, umekuja kuandika hapa ati we koba wewe basi Scott.
Kwa hii dunia kuna mtu mzuri, kila mtu akona ubaya wake.
Si mboka.
Unaona? Kila mtu akona ubaya wake.
But hata na ubaya guys,
Waachane na Cindy.
hakuna mtu amepewa ruhusa ya kupiga mtu yoyote. Violence is a no no regardless. Sijui ambia mtu wenyewe atoke aende, ama we mwenyewe tembea uende. Violence is a no no. Juu watoto kwanza wako involved. Kuna mtoto hapo, whether ni mboka ama si mboka, mtoto ako hapo. Violence is a no no to anybody. Mwanaume kuchapa mwanamke, mwanamke kuchapa mwanaume.
Sasa hebu niulize swali. Anyway, acha niache. Mtasema ni deep maisha ya wenyewe na si poa. But anyway, me I wish them the best.
Yeah, walichagua life yao anyways. People make their choices. So sisi wengine ni spectators.
But it wasn't a real fight, by the way. Mimi hata sijui watu wengine wanasema nini. It wasn't a real fight.
Unaona Chinedu, mimi kenye naona King Master Cindy ilikuwa ni ngazi yake ya kupanda to another step. Unaona?
Saa kutoka kwa King Master ni kitu, yani King Master, Cindy naye kweli alikuwa anapenda, hata kama alikuwa anafanya hizo vitu, ukimwangalia alikuwa anapenda ule mwanaume.
Hebu ngoja niulize swali. Nyinyi mnasema ati violence, violence, violence. Ndio kuna wanawake wanapenda kwao. Unajua kuna wengine wanapendanga kupigwa, inakuanga ishara yao ya mapenzi. Do you know that?
Yeah, kunao.
Yeah.
But haimaanishi iko sawa because anaweza pigwa na feel it.
So msijudge. Kuna ule mwenye akipiga yani kuna, sitasema possession, but kuna ule mtu mwenye akipiga kwake ni mapenzi. Kuna ule mwenye pia akipigwa kweli mtu anani correct. Unaona madem kama hao?
Hata wanaume, si madem peke yake.
Hey, ati I promote wewe Odaro. Nimekuona na hizo comment zako za utakataka hapa. Nitakupiga block. I don't think King Master loved her. Men careful with, yeah. Yeah, so me yao tu.
But for a relationship to work, it takes two. For a relationship to fail, it takes two. Somebody played a part and the other one played a part. One initiated, the other one encouraged. So they both need to help each other to get out of this. That is a fact.
Wewe si request, bless it. Mi si judge mtu yoyote, no. I'm not judging anyone, but hapo mimi pale kitu decision Cindy amefanya, mi ni nani? Mimi I can't, siwezi judge Cindy. You guys, I'm not judging Cindy.
Yeah, huwezi judge Cindy peke yake, hiyo nayo ni for sure.
Yeah. Because nyinyi mnaongea ongea hapa saa zile atakuwa kileo mtoto peke yake na bwana yake na dance na ninyi ajawa, amtakuwa.
Haiwezi kwa Cindy peke yake.
Atakuwa peke yake. Akimwaga mtoto anamwaga masi huku. Nyinyi sheba, mtoto anakulilia njaa na una do. Nyinyi mtoto analia njaa mpaka
Lakini Chinedu, acha nikuulize wewe, mbona wewe haukumake choice kama hiyo? Hebu tuambie, wewe ulienda ukamake choice yako mzuri, mbona ukumake choice kama hiyo?
mimi sijazaa. Mimi sijazaa bado. Mimi sijazaa.
Sisemi ya kuzaa, nasema choice ya kuchagua bwana. So ulienda ukachagua yako tu yenye unajua itakuweza. Tuambie tu wanawake na wanaume ukweli, watu wachague choices mzuri zenye zitawafavor. Wacheni kuchagua tu ma choices zinakaa hivi hivi, tuambiane tu ukweli. Anyways, let me mind my
Cindy, mambo.
Poa.
Hii mambo ya wawili kuongea ni ngumu. But this is my opinion, I feel like Cindy na King hawakuwa wameoana. Like for real marriage. Second, I feel like hatukuwa hapo na vita. It was just a way of acting wapate pesa. Because King alikuwa na chapo and he's still there. Hajawahi report ameumia. And then ukiwatch hizo video akichapwa, utaona like the way anataka kumslap, wanakata that wana edit. And then wanasikia "Pwa!" Then one minute wanakuja live. So if you watch closely, watu wana macho mzuri, you'll realize hiyo ilikuwanga edited na ilikuwa njia ya kutafuta sympathy, na watu wanatafuta pesa in so many ways. So even in pregnancy, I really doubt kama kulikuwa na mimba. I don't know. I feel like
Wewe, get it from me. Get it from me.
it's true.
Si mboka.
Okay.
Yeah.
Simba, okay, fine. I just said on my opinion anyway. Sijui hapo, but still nilikuwa na doubt kama ni ukweli ama ni uongo.
No,
Sidhani mboka mpaka mtu damu, kwani walifake kama hiyo damu ilikuwa ya ng'ombe?
no, si mboka. Hiyo iko kwa mboka. Ndio unaona mtu ana comment na emotions.
I don't think so.
No, now understand. Unajua for viewers of course, with what has been happening on TikTok and all that, people will think so. But personally, mimi iko kwa mboka because I know everything behind the curtains. Then another thing, I'm here just to say, tafadhalini, msijudge udem. This lady was depressed. Depression ilikuwa inamuua peke yake. Depression ilikuwa inamuua peke yake. Pressure yake ilikuwa inapanda. Stress all over.
Stress all over. Mweleweni tu.
I think so because sioni venye wataenda kwa wazazi, watu wacheze na wazazi ati ni TikTok. It cannot be. I mean, part of it was content, but part of it was reality too.
Sure.
Mimi kenye najua Chinedu, hizi vita zenye walikuwa wanafanya hizo nazo zilikuwa tu ni mboka.
No, ilikuwa mboka.
Unaona?
Hata Kings anajua ni mboka. Anakuja kuwalilia hapa.
Because kama unaona Chinedu, kama ingekuwa ni vita za ukweli, mbona walikuwa wa fight behind the camera? Tukuje tuambiwe wana wali fight walifanya nini?
Exactly.
Mbona these people walikuwa tu wana fight kwa kamera? Saa ile time watafungua kamera ndo wanaanza hizo vita zao.
Ilikuwa ni mboka. Ilikuwa ni mboka. Hata King anajua ni mboka. Sasa hata sijitetee kwenye ati gender based violence tili. Ilikuwa ni mboka, hata yeye anajua. Mali walikosana ni ile kitu.
Hiyo kitu ilikuwa ni mboga. Kwa wacha nikwambie Chinedu, hata kama wewe hata kama ni wewe uko toxic aje, huwezi kuja kufight na bwanako kwa kamera, dunia Kenya, dunia nzima ikuone.
Ya kweli.
So inawezekana unataka kusema
Unapata mnapigana, mko na watu 2 point something million, 100 millions wakiwaona hapo.
Dad Princess, so mboka ilimboka mpaka King Master akaamua aende separate pia aanze maisha.
Ndio maana nakwambia King Master alienda hapo kutafuta fame. Hakuenda ati alikuwa anataka kuishi na Cindy.
Lakini wanaume ni mashetani hapo jamani.
But Cindy alijiingiza mzima mzima, but King Master alikuwa mguu moja ndani mguu moja nje. Unaona?
But Mungu tu asaidie Cindy, Cindy atapata tu mtu mpoa. Atapata mtu mpoa.
Atulie. Unaona Cindy atulie.
Atapata tu mtu mpoa.
But asiharakishe, arelax, aheal,
Atulie, Mwenyezi Mungu atakuja kama anajua ni ukweli anataka mwanaume, ni atulie, mwenye atakuja atapata.
ajijenge.
Kwa unaona vile saizi anasema anashinda akisema nataka mwanaume, ndio hao akina hao wanakuja wanaingilia na kuja kumhata wakitoka.
Atapata tu mtu mpoa.
Unaona? Kwa sababu ako desperate anataka mwanaume.
Yeah, alafu unajua saizi mzae pia kuna promises za dunia mzima. Amepromisiwa heaven and earth.
So, Na hizo wacha nikwambie watu wangapi wamepromisiwa mpaka kwa shetani yenye hata tujui kuna fananaje, na mwishowe wakakuja wakabaki kwa vile walipatwa.
And let me ask you, Chinedu.
Saizi si anafanywa hivi kwa wale watu walikuwa wanataka unajua wenye walikuwa wanataka atoke kwa Cindy, saizi watamfanyia kila kitu.
Ila
Wewe saizi ndio unapata then
wacheni niwaambie kitu moja.
Already
unaona
Adui ya mwanamke ni mwanamke.
washamfanyia, by the way. But let me
After Cindy kupatana na King, marafiki zake wote walimkimbia. Umenotice hiyo kitu? Mpaka wakaanza kumtukana, wakaanza kumsema maneno hata yafai.
Yeah.
After kukutana na King, ndio marafiki zake wote.
Maneno hata yafai. Hata kukutana na King. Maneno hata yafai.
Well, baby girl, nenda uzime network ama uende
Chinedu mambo.
Hata kukutana na
WhatsApp.
Hebu niulize huyo.
King.
Moderator, moderator.
Ni nini naendelea?
No, ametoka, network yake ni mbaya. Echo. So,
Saizi nadhani ni watu wangapi wanafikiria kenye imefanyika kwa Cindy?
watu wengi sana lakini at first mnaona at first unaona venye mlikuwa mmemjudge, mnamtukana mpaka.
Unaona like Chinedu, like
At first mlikuwa mnatukana Cindy sana. Kai muuaji, muuaji, muuaji. Muuaji.
Kwa hiyo TikTok,
na Cindy anyway, si kwa ubaya.
But Chinedu, unajua TikTok kuwa hivyo. Hey, TikTok wanaweza kutukana hata kama wajui story.
Na mimi nimetoka kwa Boscan. Mimi mpaka mnaniita muuaji. Mimi.
Umeona wanawake wamechangia King saizi kupata nyumba, vyombo, blah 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 blah. Have you seen that? Like majority are women.
Eh?
And these have been Cindy's friends.
wacha nikwambie Blessed.
Actually.
Unaona hii nini ya King? Tumpatieni one month. Tumpatieni one month, utaona hao wenye wako na wanaenda enda uishi peke yako, tafuta nyumba, nunua kitanda. Kitanda 30K, TV 52 inches, na una nyumba nyumbani. After one month mtaona.
Okay, another question is, that's why I feel like it was just a comedy. Cindy, how can you look for a
No, msitaje marafiki zangu. Wewe, hute. Haute. Usitaje hawa watu kwa live yangu.
Is it no, Chinedu, no, ni swali tu.
Those are still my friends. Mimi vita za marafiki nilisema TikTok. Siingilili vita za marafiki. Mimi siku hizi naonanga na macho moja hivi.
Listen,
Koma wewe.
Listen Chinedu.
Sitaje ya marafiki zangu hapa.
Wacha niongee hata hujanisikiza. Swali yangu ni je, unaweza leta aje mwanaume mwenye anakaa tu kwa nyumba, he's doing nothing, total nothing. What is the benefit of this guy in the house?
Then Blessed, wakati King alikuja akasema achangiwe, hana hata nyumba, mbona hao wamama wakutokeza wamchangie ili Cindy asimchukue? Ha?
Exactly.
Mbona saa hizi ndio wamchangie wakati sasa Cindy
Wanamfanya ndio Cindy asikie vibaya.
Oh my goodness. I was like, these women, that's
Unafanya
By the way, wanafanya
Si King Master, ona Chinedu, si King Master ameteseka hapa hata kabla Cindy hajampata. Hata kabla Cindy hajampata.
wacha hata hivyo. Mbona wakumuita hata wamtafutie kazi?
Yes, and that's what I said before.
Wakati alikuwa na ona, mbona wakati alikuwa anaishi kwa nyumba ya mwanamke?
By end month atakuwa ameisha. Mpatie tu time.
Na imagine that time anaishi kwa nyumba ya mwanamke na anapeana unga.
Huyo kijana by end month atakuwa ameisha.
Imagine anapeana unga na kwa nyumba ya mwanamke. Mimi nimekula mpaka unga ya King Master. Si uongo.
Kuna mwingine even alimwambia atampeleka vacation USA. I was like, damn.
Lakini mimi ule mtu mwenye ninasema, na msijaribu kuniambia na simu, msijaribu. Ule mtu mwenye nasema angesaidia Cindy. We Cindy, we ni rafiki yangu, lakini wacha nikwambie ukweli. Kama yes, Anita pia ulikosea Cindy.
Alizungukwa na marafiki waongo.
Ngoja kwanza. Anita, kama uko hapa. Anita pia ulikosea Cindy. Mlikoseana wote heshima. Kuna venye wewe ulimkosea kidogo na yeye akakukosea sana. Huyu rafiki yangu Cindy ni wazimu. Alikosa sana. But Anita, mali huko, mimi nakupongeza a million times. You really tried to help Cindy. We Anita wewe. Na we Anita, najua roho yako sasa ni gumu kama theluji. Tafuta Cindy mumsameane. Tafadhali. Tafuta Cindy msameane dada yangu. Na hii message ikufikie. Tafadhali. Aendelea. Anita. Endelea Blessed ama ni Lina.
What was I even talking about? Oh my God. Okay, yeah, I was saying kuna lady alimpromise King atampeleka wapi USA for vacation. So I was like, yeah, wakati alikuwa anachanga.
Ati? Kwani USA ni hapa Buruburu? USA ni hapa Buruburu?
I don't know.
Kwa Mombasa ama USA? Mombasa.
USA.
USA, United States. Nakumbuka ako na passport.
United States of America.
So my question is, where were these women while they were together?
We Amy, nakuona hapa tap tap.
Hao wanawake walikuwa wapi?
Uko aje? Endelea.
Walikuwa wapi?
Walikuwa wapi hao wanaume, wanawake?
Wakati
Because now it looks like they are so happy na wamepata freedom sasa ya kucommunicate na King.
imagine
What about wakirudiana? Ya wawili huwezi jua.
Empire. What about?
Wakirudiana ya wawili huwezi jua.
We, wawili waangaliangi.
What will happen?
Unaangalianga tu na macho hivi.
Exactly.
Auongei. Thank you there.
But Cindy should just, Cindy ako na mtoto. She's still young. I think she's not that old.
Cindy is 25 years old.
She should take her time to reflect on her life. Asikimbilie tu amepata bwana, because it's not a must ukuwe na bwana. You can survive ukisubiri the right person.
Watarudiana guys. Amy. Amy wewe. Hebu panda hapa kwanza.
Cindy, marafiki wenye walimzunguka ndio walikuwa wabaya.
Amy wewe. Panda hapa.
Marafiki wenye wako wa kukuitia tu wanaume. Hao ni marafiki wa gani? Kukuitia tu wanaume.
Hebu ngoja. Amy.
Ukishalala nao wanakuja wanakuanika.
Amy.
Kama yule wa kitanda jameni, Cindy na
Hebu ngojeni kwanza nimkaribishe mgeni. Amy. Karibishe mgeni Amy. Amy yo.
Yes, Chinedu.
Sasa
Poa sana mama.
habari ya King Master?
Ako wapi?
Nasikia wewe ndio unapeleka King Master US, ni ukweli?
Stori za jaba.
Stori za jaba. Nasikia tulilipana unataka kukuwa famous. Unazunguka kuzunguka hapa hadi ng'ombe ya Masai. Ni ukweli?
Stori za jaba.
Mimi nasikia tulilipana pesa Amy uweke upostiwe TikTok ya wainu.
Wapi?
Najua okay, wacha sasa nikwambie hiyo. Mimi wewe ni rafiki yangu na nakuheshimu tena sana. Mimi sitakwambia na Kijaluo, mimi nitakwambia na Kiswahili. Amy, As you're supporting King Master, si mbaya. Support him.
Wanasapotiwa na maajuza wa US.
Ngoja, wewe si ni ajuza, wewe si ajuza.
Emi wanasema umelinunua TV.
I'm too young to be a user. Hello.
Amy, ngoja Amy. As you're supporting King Master, ngoja.
Emi ndio new card.
As you're supporting King Master,
Ndio new card aliblokiwa mpaka.
I'm still children.
as you're supporting King Master, please support Cindy as well. Pia Cindy ni muhusika kwa hii mchezo.
Cindy ni beshte yangu wewe, you guys.
Usikose, usimsahau Aki. As you're supporting King Master, please support Cindy as well.
Cindy ni beshte yangu. Hebu mwache kuharibu jina yangu.
Hapana, sinasikia sasa wewe ndio mke mwenza.
Wapi?
Nasikia unalipana uko na pesa mingi, yani mako amepromise vacation. Wewe ndo na nini? Oh, huyu ndo alibai.
Hello.
Aya, huyu ndo alibai TV ya 50 inch.
Hello.
Hey, hey.
Mnaniekelea.
Comment section.
Emi wanasema
Huyu ndo alibai TV ya 50 inch.
Ni yeye.
Wananiekelea.
Chinedu ni yeye.
Hiyo 50 inatosha mabati 30.
Ni huyu.
Mngeenda hata mumjengee nyumba nyumbani.
Ah ah, wewe msi advice mapesa mazubuzubu wangu na pesa zao.
Yeah, wasitu advice bana.
Lakini Amy, ah ah, weangisie gimoro ka usiepa.
Yeah, do. Cindy ni beshte yangu, msinikoshanishe na Cindy.
Weangisie gimoro ka usiepa. Angeo ni wewe Amy, kuna roho safi. Na mimi nimekujua roho yako ni roho ya kusaidia watu. Unaona hii kitu imefanyika ya watu wawili.
Au watarudiana you guys.
Wewe kama gifter. Ona, acha nisiendelee. Wewe kama gifter ambao unasaidia kila mtu. The way unachoro mkono yako kwa King Master, please pia choro mkono yako kwa Cindy.
Uliniona, uliniona.
Si wewe ulibuy TV ya 50K? Ajusa.
Story za jaba, mimi si ajuza, no.
Emi umepatikana leo.
I'm too young to be a user. Hey.
Mimi nilikuona umepostia hivi na kaka Doli kwa wall ya King Master. Na sasa King Master uko na nguvu ya kuweka picha za Cindy kwa wall yako aje? King Master, hata wewe nikuulize. Alafu pia juza mwingine wa Amerika anaitwa Amy. Amy pia amewekwa hapo kando. Amekaa kama flower girl.
Mimi ni bibi mdogo. Mimi nyumba ndogo.
But anyway, it's sad. Huh? It's sad. Whatever has happened, it's tunacheka, but it's very sad.
Is it real?
Sini jaba.
Unajua Chinedu, huko hata wewe saizi tunakuona, hata wewe saizi tunakuona hapa unacheka, unatuchekesha, unatufurahisha.
Ati Jaba. Amy. No, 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 no.
Lakini huko nyuma hatujui what you are going through, unaona?
Guys. Guys. Guys.
Mi siamini aki. Eh?
Wacheni niwaambie kitu moja, nataka msikize kutoka kwa mdomo yangu.
Cindy akiongea mimi leo nimelia.
Mimi nawaambia, na mimi nikiwaambia kitu ni ukweli, ni ukweli. Tafadhali. Cindy is going through hell. Please.
Really?
Wacheni, niacheni, mnaona hapa ninawaambia, mnakaa hapa ati anacheka cheka kidogo kidogo hivyo. She's trying to console herself. That is the truth.
But see you talk to King tu arudi.
Cindy is not okay.
Mi nawaombea warudiane.
Amy, mimi nilijaribu wewe Amy, nilitafuta King. That was last week on Friday. Na hiyo time Cindy alikuwa amerudi chini kwa floor akisema watakaa chini waongee. But what did King Master do? King Master akaniambia atakutana na mimi. Ilikuwa nikutane nao by the in real life. But King Master si alienda meeting.
Talk to them.
King Master alipotea.
Chinedu, hebu nikuulize.
Hakuinipigia. Na mimi nikasema ah ah, isikuwe ni mimi ndo na force relationships za wenyewe. For me, I wanted to help them.
Chinedu, wacha nikuulize.
Let me tell you. Chinedu, let me tell you.
Chinedu, King Master hakuwa pale. Unaona, hakuwa pale kwa relationship. Yeye anajua kenye alikuwa anataka pale na pengine kenye alikuwa anataka alishapata, ametoka.
Chinedu,
Aha. Amy, hebu sema.
Unaona? Mchezo yenye alikuwa anacheza imeisha.
I think Chinedu, you are too close to Cindy. Are you serious? Cindy alikuwa anapenda King.
Yeah, that's the question.
She did.
Are you serious?
I swear. I swear before God.
Ni nini?
But Cindy si alisema ilikuwa mboka.
Exactly.
No, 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 no. You guys.
Ni nini alikuwa analeta kwa table?
No, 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 no. You guys, stop it. Stop it.
Because if I look on Cindy, ni kama ni Cindy alikuwa breadwinner in that relationship.
Tieno alikuwa breadwinner. Kwani unataka, kwani ndugu yote ni ya nini? Sisi ndo alikuwa breadwinner.
So kama Cindy alikuwa breadwinner, why is she depressed?
Cindy akiondoka akilala.
Because mzigo imekuondokea.
Cindy akiondoka Master akilala na mkasa.
Ati mzigo umekuondokea. Wewe unajua kulikuwa na mtu. Huyu nani anaongea nimpige kofi hapa?
Hebu nipatie slippers auntie.
Ni
Hai.
Hebu nipe slippers.
chape haraka, ni mimi.
Huyu ni nani anaongea?
No, ni mimi Chinedu. I'm just trying to figure out because if you are a breadwinner, wewe ndio kichwa wa hii relationship. Mtu akikuondokea mwenye afanye chochote, I don't think it needs to be more affected.
Oh, sasa wewe ulikuwa unataka muondokee alee mtoto peke yake.
Blessed anaongea aje?
Pia ulikuwa
Mtoto
Wewe, huyu ni nani
unamchezea
Cindy can raise a child.
anaongea? Before nikutupe Shakahola.
Blessed, unajua mapenzi Blessed,
Blessed.
No, siko ubaya.
unajua
Usinitupe Shakahola Chinedu, listen. Huyu mtoto.
ona Chinedu, hata saa zile Cindy alikuwa akifukuza King Master, ulikuwa ukimuona, yani hata ulikuwa ukimwangalia kwa uso, ulikuwa unaona huyu mwanamke kuna kitu ndani. Ni vile Cindy hataki,
Basi amesema walikuwa wanakaa chini, wana discuss ndio wanakuja mboka.
Oh, my question pia
And they even
We
ni
got money from it.
Blessed. Blessed, wewe roho yako ni kama ya nyoka.
No, sweetheart, usinichukulie hivyo. Like naongea according to vile hao watu wamekuwa kiishi. Because not even still.
Wewe umeingia hapa hebu nikuulize, tulia. Umeingia hapa saa ngapi kwa live yangu?
Basi sikumbuki ni saa ngapi. Kiasi nimekuwa.
Uliingia nikifungua ama umeingia tu saa hii katikati ukapata discussion inaendelea?
I think katikati.
Sawa, thank you. Unasikia? Mnawasikia? Blessed, umekula? Wewe.
Nimekula sweetheart, nimekula.
Mimi tu nyi watu. Nyi watu. Komeni. Hao watu hii yote. Hizo zingine semeni ilikuwa mboka sijakata, but for this one Cindy is saying the truth.
Lakini mimi Chinedu, mimi always nitakuwa side ya Cindy, always always nitakuwa side ya Cindy.
She's saying the truth. Hii kukua mboka guys.
Always.
Amy,
Kwa napenda huyo msichana na roho safi pia yenye ako nayo.
hii ya mwisho haikukuwa mboka.
Hata kama mtu ni mbaya, lakini kuna uzuri wake pia.
Tafadhali.
Nini mbaya Chinedu?
Mimi nimekuambia sweetie, we new catch.
I'm not a new crush. Ni mboka.
Cindy, we Amy, ningekuwa karibu na wewe. Ningechukua slippers ama kifagio nikucharaze,
Umzabezabe, umzabezabe.
nikukanyage. Anyway, msupport Cindy.
Mpaka saizi wakuje waanze kusema Cindy ni mchawi, ameroga watu sio walimbo. Ati ni mchawi.
Thank you so much, Margaret.
Na si mchawi. Kila mtu akiweza angalia tu nyuma yake.
Thank you, mama. Mumesikia? Cindy also must be supported. The way you guys are supporting King Master, support Cindy.
Anasema boy child first.
We, ni nini? Mbona nani Kristo? Kristo Rich. Mbona unataja Nyakwar hapa na Jennifer? Mimi hawajanikosea. So siwezi anza kuongelea mambo ya Nyakwar. Nyakwar is my friend. Jennifer is mimi I told you this TikTok. I am not talking about, sitaki kuongelelea watu wa yuko kwa live yangu at the same time. Nitaongelea Cindy because hata mimi nimehusika muhusika leo. Sitakangi kudisrespect watu na sitaki kuingia vita za wanawake wa TikTok. My friend. Ni vita za wanawake wa TikTok sitaingililia.
Yeah.
Wanajua walianzana wapi wakamalizana wapi.
Yeah.
With all due respect.
You know what, Chinedu?
Kweli.
Anyway, let's hope watarudiana because
Kwa mwishowe wewe ndio utarudi uwe mbaya. Wewe ndio utarudi uwe mbaya Chinedu.
watarudiana.
Usiingilie.
Ah, kurudiana wakirudiana, we will still clap.
Because
Acha wamalizane vile walikuwa.
But mi sikuwa nataka wataingane, but anyway. It's real life.
Wako na break, watarudiana tu.
Ati watarudiana. Wewe sasa Emi sawa wakirudiana wewe utapeleka wewe Jusa.
Ah, pale hakuna kurudiana.
Utaelekea wapi wewe?
Pale hakuna 'cause unaona Emi pale hakuna kurudiana 'cause mmoja alikuwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, mwingine ndiye ingia mzima mzima.
Lakini hebu nikuulize Emi, Emi wewe, King Master ni rafiki yako. Nikuulize kitu moja. Emi, King Master ni rafiki. Nikuulize kitu moja Emi. Wewe kama rafiki wa King Master, King Master anasikia mtoto wake sahi hayuko. What is King Master saying?
nothing.
Emi, swali kwako.
Chinedu, mi ni rafiki ya Cindy na King Master.
Na sawa.
Hello.
Wewe kama ajusa wa King Master. King Master amekwambia kuna kitu imefanyika. Is he even really sorry of what has been done? Is he really sorry?
Hatujaenda hiyo deep talk, media. You guys are taking these things too serious.
Me, I thought mtu anakuanga remorseful, but to him it seems that he's not even sorry. It seems that he's
Hata hiyo kitu ingefaa imuume vile Cindy
it seems that he's yako sawa. Guys, King Master is okay.
He's fine. When you look on him, he's happy. Nimemwona leo live ako happy.
Yeah, he's okay. He's okay.
Ali move on kitambo.
Yeah, ni Mama Chinedu. Imagine, acha nikwambie.
Na hajawahi ongelelea about Cindy.
Hapana, si mboka. Sir James, no, stop it. Si mboka. Kama mtu angekuwa, kama ni mtu mwenye, oh, hebu niulize wanaume. Ukisikia dem amefanya venye amefanya, unaweza kuwa na nguvu hata ya kwenda kukunywa pombe. Wanaume mna, ama wanaume walizaliwa na mama mwingine. Mimi sielewi. Na kuna vitu mnaweza fanya.
But Chinedu, how sure are you this is Mboka?
We, Amy,
I asked the same question.
Because me, I don't believe these people.
Amy,
I don't believe Cindy. I don't believe Thomas.
Amy, stop it. Amy, get it from me. Cindy is not lying. Thank you.
Anyway, I'm gonna talk to him.
Ay. Yani mnaweza kuona, yani hata ai. Yani hata nguvu tu ya kupiga simu. Ai.
Lakini Chinedu na wewe it's too early. Si watu wanapigananga mnajipea space.
Tu Ali na mtoto hayuko, wewe unaongelelea mambo tu. Wewe umetoka wapi?
Si wametake break Chinedu.
Wame take break, unajua nini imefanyikia Cindy unasema ati ame take break. Wewe Amy. Wewe Jusa. Wewe.
Chinedu, nimekuambia sijafika age wa juu ni excuse.
Ulikuwa wapi wewe kwanza? Umekuja TikTok sahi wewe.
Ni mimi na wewe ni kama tumeingia sahi.
Aki, Chinedu. Chinedu nilikuwa nimelala ndo nimeamka. So I don't know anything.
Oh, sasa mnaona huyu mwanamke hata hajui. Wewe.
I don't know anything.
Na ukakuja TikTok.
Okay.
Yaani hiyo ni confidence unaongea naye.
Chinedu.
Mimi ndo nimeamka.
Judy, Chinedu, to update what happened. Ebu tupe story full.
Hebu sema what happened?
Okay, yeah.
Sasa mimi ndio endeni FYP.
Tuambie.
Sasa nikiwaupdatea au nikusha post nini? Mimi nikuupdate.
Wacha nikimbie kwa Kush.
Aki Chinedu, just tell us what happened.
When you guys, wait, wait, wait. It's really not funny. It's really
Okay, tuambie nini ilifanyika.
anyway, mi nitasema in two words.
Useme tu Chinedu.
Cindy has lost her baby
When?
today.
But Chinedu, oh my God.
Stress?
Sijui, usiniulize.
Ako hosi ama ako nyumbani?
We, kimbia kwa blogger. Usijaribu kuniuliza.
We need to help. Umesema tumsaidie, so we need to know ako hosi. If we can help her.
We,
Chinedu, sitaki unapeana story nusu sasa. Chinedu, usifanye tucheke when it's not time to laugh.
it's not funny.
Okay.
It's not.
It's not funny. I am not laughing, but just the way you're just giving a have the story.
Na ndio Blessed ni mama mwingine mfupi ana meno Sir James. Huyo ndio Blessed.
I'm blessed. I'm blessed. I thank God for that. No, naulizia tu juu sina habari, and then maybe if you can help, we see where we can help her.
Na hiyo yote si kupenda kwake. Mumesikia? Hiyo yote si kupenda kwake. Ade, kuna akili ingine ama ni hiyo peke yake? Do you have any other brain or is that one only? Sema tu risking her life.
Chinedu, wacha niende nioge narudi.
Sasa unatoroka Jusa.
Ajuza, we wish you well.
Chinedu mimi si Ajuza.
Okay, baby girl. Mrs. King Master, we wish you well.
Niko na jina ngapi? Ajuza King. Yeah.
Yeah, Mrs. King Master, we wish you well.
Big Daddy.
Mwingine amelanda hapa naye kichwa yake kubwa. Mtu Big Daddy.
Usiweke Big Daddy hapa atanicharaza.
Siweki hapa naye kichwa yake kubwa.
Wewe.
Kumbe mnajuana. Kwani hii ni familia King Master? Lakini hamna tabia same. Yeah, Adi. Yeah. Personally, I wish her sanity. Wewe unaweza goroka. These trousers. Teri chini. Olundi parie.
Thank you, Biggie.
These men, sons of Jezebel, can show you Pepe. Right, left, center, stress, rudi twende. Hey, we. Nimeuliza swali. Mshaienda kwa supermarket, mtoto akakukalia chini, akaanza kulia, anataka na una shilingi. Wewe
Alienda kwa.
mtoto bado yuko, kimbieni live yake. E yako. Yeah, she's going through a lot right now, so humsamahi. Kinder Joy. Imagine Kinder Joy ya 120. Na sasa hata una pesa. Uko na pesa ya kurudi home. Ya kuchukua nduthi ya kurudi nyumbani. Mtoto amelia. Alafu wanafanyanga hivi. Na una hata shilingi. We. Mimi sitajudge. Yeah, she will. She will rise again. And that's why I'm saying for those who are always supporting Cindy, please support her. Continue supporting her. Kuteleza si kuanguka. Ya kesho ni Mungu anajua. Sawa? Ya tomorrow God anajua. Ya siwezi mwachilie. Tutaongea tu kama marafiki. Tutaongea tu, mimi sitamtukana, mimi siwezi mjudge guys. I won't. Why will die? Umesikia Juza? Ndio uoge.
Sasa umeamua mimi ni Ajuza.
Sinasikia unaitwa Juza, mama wa Amerika.
Umebatizwa.
Sijui nini. Lakini sasa umepitia hii wiki. God saves you.
Nimepitia haki ya Ajuza.
Umepitia kweli kweli. But anyway, muongeleshe huyo rafiki yako pia. Sawa?
Nilimwambia arudi. Yeah.
Yeah. Endelea kumuongelesha.
Because me, I love them both. I love Cindy, I love King Master. They're both my friend.
But relationship inaweza fanya mtu alie machozi hivyo. Relationship ni shetani. Hai, relationship iliumbwa na devil worshipper. Relationship inaweza lia. Wewe Luobei. Wacha nikukanyage wewe pia. Wewe Luobei wewe. Chukua stool ukae. Wewe Luobei. Chukua stool ukae.
King Master hayuko na Lotus na wewe. Jana walivurugana kwa nini kwa live yangu? Kuna mtu anasema King Master ako na Lotus.
Hebu kwanza niite huyu msichana ni mcharazi hapa mbele ya watu. Luobei wewe ni nyoka. Kwani ni kesho? Wewe ni nyoka mkubwa kwanza ya green. Wacha nikucharaze. Sasa Luobei. Luobei.
Kwanza umefanya nimetoka kwa kitanda nilikuwa nalala. Ongea na kusikia.
Luobei wewe si rafiki mzuri.
Mimi ni nyoka aje?
Mimi nitakwambia ukweli.
Nimefanya nini?
Unajua nini ulifanya?
Hakuna. Wacha nikwambie Chinedu. Nimeshapigana vita za watu. Unaona Chinedu, mimi nikipata paliwa na kucharaza, nitamiu.
Utanicharaza pia.
Nyamaza kwanza, we siwezi kucharaza. Si unajua mimi, si ulinikataza nisicharazane, niliacha kucharazaje na Chinedu. Hii kitu ilikuwa hivi, acha nikwambie.
Chinedu, mimi by the way usimamanga na kila mtu. Mimi usimama na rafiki yangu. Nikipata wanakucharaza pale Chinedu, nitaingilia fight yenye si yangu. Hata we sometimes ukipata wananicharaza pahali, hata mimi nikikuwa na shida Chinedu, wewe ushainisaidia kwa platform yako. Ushaitoa mtu ashaitoa doo akabaia mtoi wangu wa sickle cell dawa. Unasikia? Chinedu, rafiki ni ukinisaidia na kusaidia. Unaona? Tusidanganyane. Mimi nitakuwa na kupigania kwa fight zako zote Chinedu, lakini ikifika mimi nikikuwa na shida, hawezi stand up with me Chinedu. Hata mimi nikipata penye wanakucharaza Chinedu, nitamute na ninyamaze, sitaongea.
Wacha nikuambie. Thank you my love. Guys, mnitumie flowers, mtumie kuku. Hata mimi niko na depression. We, Luo. Unajua ulikuwa unazumiwa mahali. Cindy akicharazo unachualo kweli kweli.
Mimi hapana, mimi sikuchualo, mimi ni Chinedu, ukitega masikio kwa hiyo clip, hakuna penye mimi nilikuwa na chualo. Mimi sijui huyo msichana alisema nini, mimi nikasema hapo mimi siko, ndo Mwiti akasema Aluobe, si unakuanga best ya fulani. Nikasema hapo mimi siko. Unaona fight ya huyo dem na wakati wengine ya Nyakwar. By the way Chinedu, nilikuja nikakuwa mbaya.
Ni nini? Amefanya sura yangu. Ah! Mashetani.
Unaona Chinedu?
Ah!
Chinedu nilikuja nikakuwa mbaya. Na venye nilikuja nikakuwa mbaya, huyo Nyakwar by the way mimi nilitusi Nyakwar kwa vita yenye si yangu. Sikujua huyo Nyakwar ndo juzi mtu akuje kwa platform yake atoe 25,000 Chinedu ya kwenda kuosha mtoto wangu damu, na nilichamba Nyakwar. Lakini we Chinedu, we ni beshte yangu. Sometimes mimi naingilia fight zako, lakini huwezi stand up with me. Mbona mimi niingilie kwa vita yenye nihusu Chinedu?
Hata vile kuhusu. Unajua watu walikuwa na kuzumu. Kuna kitu ulisema.
Yes, watu walikuwa wananizoom. Ukienda kutega hiyo masikio Chinedu, mimi sikuongea, mimi nilikuwa nimemute. Enda tega recording Chinedu. Mimi nilikuwa nimemute. Mimi sikuongea. Penye nilikuja kuongea penye Mwiti sijui alisema, nikasema a a, mimi usiniingize.
Lakini unajua nini Aluo? Cindy ni rafiki yako Aluo. Mimi nitakwambia hivi, umetoka naye mbali. Cindy si mtu mwenye umejuana naye TikTok. Sawa, Cindy anaweza kuwa ni mbaya. We May, umekazana na kuamini kuamini kuamini. We May, na hiyo kuamini yako. Nimechoka kusema kitu moja. Kama wewe ni rafiki ya kila mtu. Anyway.
Unaona Chinedu, mimi naweza kuwa besti yako. By the way, mimi nimesha stand up with Cindy. Si ati sijawahi nasimamanga na Cindy. Hata ukienda kwa ile vita ya Nyakwar. By the way, Nyakwar alikuja akani block, akakuja akani unblock. Juu venye walikuwa wanatusiana na Cindy, mimi nilienda nikapigania Cindy. Nilisimama na yeye Chinedu. Unaona?
Lakini
Juzi kwa hiyo story watu walikuwa wanamchamba. Mimi nilimute, sikuwa naongea. Nilikuja kuongea dakika ya mwisho yenye sijui nini ilisema, Mwiti akaniambia hata Luobe pia anakuwa kwa hiyo league. Mimi nikamwambia Mwiti nitoe usiniite hapo. Unanisikia? Nikakuja nikamute. Mimi hapo mimi ni mbaya wapi?
stop lying, you are supporting Cindy Kicharazo. Hebu comment section. You are the judge.
Ona comment section, we uona huyu mwenye ameandika stop lying, nitakutusi unijui umeacha umenipata kama nimeacha matu.
Huyu Luobe.
Nitakucharaza mpaka na familia yako wote unijui. Unijui, enda unikague kwa picha vizuri unijui.
Hai.
Wewe unijui.
Oh, alisema ni mchawi. Aya. Kweli ulisema wewe? Luo.
Kwani wacha nikuulize Chinedu, Mwiti unaweza share live kwa Mwiti. Mimi nilimute, nadhani recording iko all over. Mimi nilimute, sikuongea. Nilimute. Mimi nilikuwa nacheka tu venye ule dema alikuwa anaongea na Nyakwara anasema na Malisafi anasema na mute. Nilicheka tu Chinedu, ukikuwa kwa platform utacheka kama mtu anasema kitu, utacheka. Kwani kucheka kuna shida nini? Mbona mimi wakati wote nimesha stand up with yeye, mbona mjaiona hiyo? Sasa siku hiyo venye mtu aliongea mimi kucheka ndio imeleta shida. Ai,
Mama Chine do the fighting. No, they are seducing each other. We.
Lakini wacha mimi anyway, who am I to advise you?
Acha nikwambie Chinedu, acha nikwambie Chinedu. Unaweza uliza Nyakwar ama Evans. Mimi Nyakwar alini block Chinedu. Nyakwar alini block. Juu kuna wakati nilishaipigania Cindy. Si sijawahi mpiga. Kuna recording all over. Nime stand with him. Hiyo siku ongea nilimute Chinedu. Kazi yangu ilikuwa kucheka. Hata wewe Chinedu unapandanga kwa ma platform. Mtu akiongea kitu yenye nakufurahisha lazima ucheke. Kwani mlikuwa mnataka niende nipige nduru gani hivyo? Mali safi aniangushe chini.
Ah, wewe ulikuwa unacheka Cindy akiitwa mchawi. Wewe.
Nani?
Wewe.
Wacha nikwambie penye nilicheka. Kuna penye sijui Mwiti alikuwa amesema nini, ndio mimi nikakufa na kucheka. Unasikia? Kuna kitu Mwiti alisema ndio mimi nikacheka. Sasa kucheka kuna shida? Ai? Muntole.
But anyway, hata mimi nimesahau mimi ni fake friend. Who am I to judge you?
Hii platform kila mtu ampenda chai Chinedu. Hii platform kila mtu ampenda chai. Na ukipanda kwa platform umute watu waongee. Kuna kitu inaweza kukufurahisha ya kucheka, mtu ameongea. Utacheka Chinedu, si ati utakosa kucheka. Unasikia? Hata kuna wakati hey!
Oh, siku hizi Aluo ni rafiki ya Nyakwar. Hata bado hata Nyakwar ni rafiki yangu. Mimi sasa mimi nakaa
Hata wewe si Nyakwar ni rafiki yako. Sasa acha nikwambie, ukifight na mtu fulani mimi nisiongee na mtu fulani.
Nyakwar ni best friend. Kristo, tumeona hiyo comments. Mambo ni mengi majirani. Hey. Ulikuwa unapandisha nini unapandisha ni rafiki yako akichambo.
Ona, wewe pia usinijaribu.
Nyinyi mjuangi Robe anakuanga nyoka nyinyi.
Usinijaribu, nitakutusi wewe.
Mmejua Robe ya.
Ona Chinedu, ambia followers wako angalie venye. Ona, ukinitusi nita screenshot tu jina lako, nitaenda kukukagua one by one na familia yako, au nijui? Au nijui? Au jui unakanyaga miti. Nitakutusi mpaka pesa pa kujificha utakosa hata pesa pa.
We, mimi guy, we, mimi nakwanga hivi. Kama mjai ni notice. Nyakwar akichamba Cindy hamnioni. Cindy akichamba Nyakwar sikuangi na hata sikomentingi.
Na wacha nikwambie Chinedu, kwa hiyo live au watu walinipata kwa hiyo live kama mimi na chill tunapiga story, wakakuja nika mute.
Wote mimi nawajua kwa vilema.
Mlikuwa mnataka niende nipige nduru gani hapo? Si nilimute, sikuwa naongea. Ama mlikuwa mnataka niamke nianze kushout?
Msi nini? Msi alo msi we comment section. Wacheni na Luobe.
Na mimi nione tu mwenye anaandika vibaya hapa na ku screenshot na picha yako, uta regret kunitusi comment section. Che. Si mimi na Chinedu na ndio uta regret kunitusi.
Wawache.
Nitakutusi mpaka nikuweke mpaka au nijui.
Msituwatukane, wachana nao. Wamelewa.
Unajua nikwambie Chinedu, mtu akikuingiza kwa vita yenye hayuko si poa. Hata mali safi mnaweza, nilikuwa nimemute hata kwa hiyo kitu kila mtu alirecord. Nani alisikia nikiongea? Si nilikuwa nimemute. Ai.
Hapo mwacheni, amesikia. Amesikia, mshamcharaza watu wa comment section. Wacheni na Luobe.
Ona comment section hata mkinicharaza is none of my business by the way. Mimi amunizishi muonge mkichoka.
Mimi na Luo Bay. Chinedu, mimi naweza support Luo Bay. Kwa nini nikwambie, nilikuwa hapo comment section kenye Luo Bay alikuwa anafanya, Luo Bay alikuwa tu akicheka.
Correct. Nilikuwa nikicheka venye Mwiti anaongea.
Lakini atile kuongea kuhusu uchawi sijui nini Cindy nini no.
Mlikuwa mnataka niongee nini? Si nilikuwa
Kucheka ndiye alikuwa anacheka.
Mwiti alikuwa akiongea Chinedu, unajua Mwiti. Kuna penye Mwiti alinitega. Mimi nikakufa na kucheka. Na kwanza Mwiti aliita jina yangu, ndio nikacheka. Na penye waja kuita utaingilia fight yenye hujui.
Naweza.
Ni ngumu. Na hata wenye walikuwa kwa hiyo live wanaweza kuambia mimi hiyo story siko inanihusu.
Hai. Ni mwacheni, wacheni na Luobe guys. Wacheni na Luobe. Mimi nishamuita tu. Kwanza kwa tunamzumu mahali na boss kama. Kwanza huyu ni Luobe amegeuka Cindy ama ni what?
Na kwanza acha nikuulize Chinedu, fight ngapi Cindy amepigana hapa TikTok nikisimama naye? Sina mdefendingi kila pale. Sasa siku hiyo venye nilimute ndio mnaona vibaya. Ona comment section kwendeni huko.
Comment section. Comment section.
Comment section wasikuharibie siku mama. Achana na hao, si unajua comment section.
Kwanza naona wengine na comment hapa, wengine na comment hapa mkundu yake. Na nishamview.
Wachana kuconcentrate, ukiconcentrate kwa comment section utapata depression.
Sura inakaa nyang'au.
Achana na hao bure.
Mimi comment section haiwezi nishtua nani?
Kwa sasa uongea wataacha.
Haiwezi nishtua. Unaona venye Chinedu amekuja ameongea, na hata ukienda kwa Mali Safi, niliuliza Mali Safi mpaka mademu wenye walikuwa hapo walisema vizuri, nilikuwa nimemute. Sikuwa naongea. Kwani kwa Boscan watu wanapandanga kwa platform, Boscan anacharaza na watu wamemute. Hao watu pia ni fake friends.
Boscan unajua pia na chara zangu. Lakini Boscan!
Ai.
Nimekuogopa. Majirani.
Sasa comment section ilikuwa inataka niamuke nianze kuongea, hey, hey, kitu yenye hainihusu. Koma. Mnikome.
Akiduma, akaunti yangu ilikulwa. Ilienda mami, uko aje sweetheart? How are you doing? Habari ya masiku, ukoje, unajisikia vipi?
Ona wewe pia Chinedu nilikuwa nalala nikasema hebu nipitie kwa life ya Chinedu kidogo nimeona umefungua live. Wewe pia.
Thank you so much Doma. Karibu mpenzi. Hapana, si ati mimi pia.
Ona udema anaitwa Bilha.
Mimi nilikuwa tu concerned.
Ona udema anaitwa Bilha.
Nikajiuliza kwani umegeuka Cindy? Umegeuka Cindy wetu tafadhali.
Ona udema anaitwa Bilha. Level 29 by the mine pia mimi naitwa Bilha. Mimi siwezi geuka venye umesikia udema amekwambia.
No.
Mimi nilikuwa nimemute. Penye muitia naongea ama Mali Safi anacheka ndo nitacheka. Na penye ule dema alikuwa anaongea mimi hata siku inanihusu.
My love.
Mimi hiyo story iko inanihusu. Mimi walinipata kwa guest kama nimekaa na nilikuwa nimemute.
Lakini bila, wacha nikuulize, unadhani saa zile nani Malisafi alikuwa anapiga huyo mganga, unadhani kama Cindy angekuwa na, unadhani Cindy angeingia na apige huyo mganga asishike simu?
Lakini hebu nikuulize Bilha. Niko na swali.
Wacha ndio nawaambie nani, wacha niwaambie. Mimi kuna vitu zingine haziniusungu. Vita ngapi mimi hapa TikTok nimeshasimama na Cindy vita ngapi? Hata Chinedu anajua vita ngapi. Sasa siku hiyo venye nilipanda guest nika mute. Ndo mbaya kwenyu ama? Ona munitoe hata mimi sioni.
Aya, sasa hebu wacha nikuulize swali.
Hata mimi sioni nilikuwa na stress zangu zilikuwa zinanikula kichwa.
Babe, wacha nikuulize swali Luo. Wewe ni rafiki ya Cindy. Na umekaa na Cindy for the long.
Mimi ni rafiki ya Cindy kuanzia sijui kuanzia tulianza na Cindy from Mathare. Mimi sijawahi ona mganga, sijawahi ona mganga yenye Cindy ameenda.
Aya, thank you very much. Nataka kukuuliza swali and I want you to say yes or no. Sitaki explanation. Na usiseme hujui. Nataka it's between answer ya yes or no.
No.
Hizi vitu watu wanasema Cindy ni mchawi. Cindy ni mchawi.
Mimi sijaiona uchawi ya Cindy.
Is it a yes or no?
No.
Thank you.
Zile vitu zilikuwa cooked. Cooked. Watu walikuwa wanataka followers.
Thank you. Hiyo at least umeshatuambia. Unajua wewe ni rafiki, mngekuwa unajua, ungekuwa na nini?
Wacha nikwambie Chinedu, na hata mnasikianga Cindy mwenyewe akisema. Mnasikianga mwenyewe Cindy anasema. Mwenye ananijua kwa hii platform vizuri ni Aluobe. Na mimi mshaiona nimekuja nikafungua live na chamba Cindy. Sijawahi. Juu ya nini? Namjua na ananijua zaidi. Anakujanga mpaka kwangu, naenda kwake nashinda, anakuja kwangu anashinda. Mbona mimi sijawahi ropokwa na kitu ati sijui, sijui. Nisikuja niseme kitu yenye sijui. Ama
Ya, kama hujawahi ona kiroga ama akienda kwa wachawi na wewe umeshinda na yeye miaka zote.
mimi sijui Chinedu, mimi natembeanga na Cindy. Hata kwa matanga ya Otuoma tulienda tukalala na Cindy. Hata venye Otuoma alikufa mimi nilikuwa natembea na Cindy. Mimi sijawahi ona hiyo uganga yenye watu wanasema, sijawahi ona. Nisidanganye.
Thank you.
Sijawahi ona. Sasa unaona hata hiyo story ya uganga sikuwa nataka kuingililia Chinedu juu sijui na sijawahi ona.
Nani yako na we? Toa anatokea kwa matakataka hapa. Ni nani huyo?
Sasa unaona comment section hawa? Hawa comment section ndo wanapiganichanga vichwa za watu.
No. Guys, hawa watu wanajuana kwa vilema. Do you know, acha nikwambie kitu moja. Ubaya hawa wajaliwa TikTok. Hi Lady Monique. Thank you my love for the heart me.
Sasa nyinyi wenyewe Mnakuja mnapiga hapa kelele tirr, tirr. Kesho mkiniona nimepiga na Cindy picha, mtakuja kupanua hapa mdomo zenu tirr, tirr. Mnaongea hapa mkundu zenu hapa comment section.
Oh. Thank you, sweetie. Thank you, my love. Thank you. Wacha nikwambie, hawa watu wanajuana kwa vilemba. Mimi nilisema vita za TikTokers. If you want peace, usijaribu kuingililia vita za TikTokers.
Unaona Chinedu, hata ile Nyakwara alinikasirikia venye Cindy amenikasirikia. Unajua juu ya nini? Ile vita ya kwanza, by the way, mimi nilikuja nikadefend juu mimi nilikuwa na Cindy na nilisimama na Cindy, hata kila mtu anajua nilisimama naye. Kitu yenye hata unakumbuka Mwiti akisema, kuna recording penye Mwiti alisema huu Aluobe anajua Cindy zaidi. Mimi nilisema hapana, achana na mimi juu hata nikosani na Cindy, sijawahi kuja kuropokwa TikTok Chinedu, ainihusu na inisaidii. Na hata Cindy kitu yenye mimi naweza sema hajawahi nifungulia platform akanichamba. Juu ya nini? Tulijuana kuanzia kitambo na tumebaki kukua friends kuanzia kitambo. Ananijua namjua. Mbona nikuje nianze kumwanika hapa kwa vitu za ujinga zenye sijui na vitu zenye hazinisaidii?
Okay, hiyo tumekusikia. Tulikuwa tunataka tu clarity, like what is happening?
Hey!
You know?
Sasa nimeona wengine wanashare life na mimi sijui.
Then
Ona comment section.
Alobe, wachana na comment section. Kuna kitu usitukane watu wa.
Makondonyi.
Unatukana Brenyo. Unataka nilale njaa? We. Brenyo must be respected. Brenyo has to be respected.
Unasema nini wewe?
Savage. Ukuja kulala kwa guest yangu kaota.
Unasema nini?
Wacha niwaambie. Kuna kitu inaendeleanga hapa. Unaona hii church ya kududu, nimeona mtu ameandika comment nyingine, by the way, very powerful comment. Unaona hii church ya kudu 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 du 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 du, hiyo unarukanga kama nini hiyo? Wakizunguka hivyo naruka, wanazunguka hivyo naruka, wanazunguka. You guys, hizo churches kwa za mashetani, TikTokers. Hizo churches kwa za mashetani. Inakuwa ni church ya roho. Hao ni wale wanaonanga. Hao ni wale wanafunguanga roho hivi. Wanaangalia ile shida uko nayo. Hiyo ndio church ya kina Cindy. Hao ni wale unasikianga Cindy akipiga simu. Menyina, menyina nini angalilie. Imaanishi
Kwanza hiyo roho inasaidia. Mtu anaweza taka kwa amekufanyia kitu, utapata mtu atakwambia ukweli, huyu anakufanyia kitu.
atakwambia kweli. Na si uchawi guys.
Kwanza wenye wanajuanga kusema hao wenye wanajuanga kufungulia watu scandal hapa, watu ni wachawi.
Si uchawi.
Hao ndo wanaroga nyuma ya tent. Na watu pia waongei.
Yeah.
Unaona?
Cindy si uchawi guys. Nyie cheni na hizo vitu za uchawi uchawi. Na kama alienda kwa uchawi kwa raha zake yeye.
Chinedu, simujiulize Chinedu. Simujiulize, Cindy mwenyewe ashai kuja kwa platform yako hata akisema mimi Aluobe ananijua zaidi kuliko venye watu wanajua. Yes, namjua. Mshaiona nimekuja TikTok nikafungua TikTok nikaanza kuchamba Cindy? Sijawahi. Juu ya nini? Amenipea respect yangu, nimempea respect yake. Sasa nyinyi comment section muendelee kupiga hapo kelele kama makondoo, kama manduru na usinitusi. Juu ukinitusi mtu mwenye nimeona nimekutusi.
Yawa Luo.
Ni
Unajua hapa ndio mimi nakulanga. We Luo.
ona, kataza watu wako. Kuna wengine ni wazuri hapa na kuna wengine wanakuja kutusi watu hapa. Ukinitusi nione umenitusi, mimi naye nitakutusi mpaka penye utenda. Mimi nitakutusi na fact.
Sasa hebu nikuulize Luo, unataka kutusi Sudo? Na wewe pia uko na nguvu? Wewe unataka kutusi Sudo? Sudos. Watu hujui, watu wana sura. Unataka kutusi Sudo Sudo. Unataka kufungua live yako utaje Sudo number 1, Sudo number 2.
Mimi siwezi. Unaona chini du. Kuna watu wengine wampenda. Unaona venye yule mama amepanda hapa juu akaongea ukweli akisema hapana. Mwachane na Luobe, alikuwa amemute. Nilikuwa nimemute, nimenyamaza, nasikia venye hata wewe chini du unapanda kwa live za watu. Mtu akichamba si kazi yako inakuwa kumute.
Yangu inakuanga community.
Yes. Hata mimi nilimute. Venye nilifanya niongee.
Lakini hebu nikuulize, au uko na chola hapo chini kwa comment section wewe Luo?
Mimi kwanza acha nikwambie kasoro yangu, sijuangi tangu nijue, ushaiona nikiandika comment section. Tangu nipande hii life yako, tangu tuanze kupiga story mpaka saa 9 za usiku.
Cindy hata nimekupandisha.
Unanionaga nikitype comment section?
Yeye na kitabu kwa comment section. Sasa matusi ni.
Haya, sasa nilikuwa nitype wapi?
Guys, achana na Lobe. Lobe ni mlevi, asha kunywa changa za
Luobe, next time ukisikia rafiki yako yachwamba mahali kama uko hapo
Eh?
usipande.
ili nini sikushike, toka tu. Jipe shughuli.
Yeah. By this Cindy alisikia na Cindy alikuwa hurt.
Malive ni mingi.
Mimi nitakwambia ukweli.
Malive ni mingi, unaweza enda uingie na ukae kama
Yes, alisikia Chinedu lakini hakusikia kama naongea. Nilikuwa nimemute.
Alisikia mpaka anasema guy, mpaka alishtuka akasema guy. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Alifanya hivyo. Alifanya.
Na mimi sikuwa naongea. Mimi nilikuwa nimemute Chinedu. Hata mkienda kwa hizo live recording mwende muone kama mimi niliongea. Hapa ende uliza Prince Miti atakuambia.
Luobe, nikuulize kitu.
Yeye alikuzuma, alimzuma.
Wewe tuseme Chinedu ni rafiki yako na ameenda kwa live yenye unachambwa ile, yani ile unachambwa na amekaa hapo anasikiliza. Watu wakitoa hizo wakirusharusha hizo maneno anacheka, utafeel aje?
Aya, simu nitumie manigani mbili basi. Nitumieni manigani mbili.
Kwa nini umeniuliza swali lingine ya maana.
Nasikia njaa.
Hiyo live huyo dema alikuwa ameshuka, nikapanda kwa hiyo live. Sijui tulikuwa tunaongea na nani kwa hiyo live. Huyo dema akakuja nikamute. Kwanza nilikuwa kwa call. Nilikuwa nimemute na niko kwa call na nimemute. Hata wewe kwa live ukipata watu wanachambana saa hii na umepanda hiyo live, utamute kitu yenye haikuhusu. Na kama mtu amekuita jina utamrespond kenye mtu amekwambia. Na venye Mwiti aliongea na mimi ndo nilirespond Mwiti. Unasikia? Kama Mwiti angeongea na mimi singe respond, ningeendelea kumute.
Sasa una
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.